Anatoa msamaha ati kwa Gen Z in a very casual manner. You know, we are talking about loss of life. How do you issue an apology about the loss of life in such a casual manner? If William Ruto, you are serious about making an apology to the people who are abducted and those who are killed. Wapi ile kijana? Bile alienda. Tunataka wewe William Ruto uite hiyo wazazi pale mkiwa na hiyo mtu yako ya mkono, kwa sababu ndio ulitumia kuua hii watoto. Then you talk to the parents and don't talk about if. There is nothing like if. People died. People were abducted. There is nothing like if. It happened. Na vile nimeona Raila amekuambia, na kwa sababu vile Raila amekuambia utafanya, because William Ruto kwa siasa yake yote anategemea huyu Raila. Sasa kile kitu Raila atamwambia atafanya. Huyu kijana tunataka William Ruto, mama ya huyu kijana anaitwa Wairimu na baba yake, and all the others who were abducted and those who were killed, you call them, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents, si ndio? Si ndio? Kama unataka kuwapatia fidia, si utaongea na wenye waliumia? Don't just talk casually. This is human life. So huyu kijana na wengine uite watu wao wote na wale walikufa waongeleshe, sawa bili. And we want to add also, ukishamalizana na Gen Z, I have been asked by the people to tell you also to remember wale watoto ambayo walichomwa pale Kiambaa, wazazi wao pia uwaite, si ndio? Uwaombe msamaha, alafu muongee mambo ya fidia, si ndio? Because that's the way things are done in a civilized society.